Maneno inaendelea namna gani? Sawa sawa. Chini chini chini. Ama mnasema watu wa Tulia tunaelewana? Na wewe mtu ya tarumbeta ungoje. Si ndio? Nilikuwa nimesoma kwa Biblia ati tarumbeta itapigwa siku tutaenda mbinguni. Kwani nyinyi watu wa Tulia mlikuwa mmepanga twende mbinguni leo? Ama bado tuko? Bado tuko area kidogo? Ama so wewe nani, ngojea na tarumbeta. Wacha kutuharakisha, hatuendi mbinguni leo. Tumekubaliana ndugu zangu, huyu mtu wa gari asimamishe gari, awache kusumbua wananchi. This fellow, what is he doing? Tafadhali wewe mtu wacha uri. Ama ni aje? Sasa unazungusha gari mbele nyuma. Tunaelewana? Tuko pamoja watu wa Tulia. Lakini leo hiyo kazi ingine yote, kuna mengine sitaweza kutaja kwa siku ya leo. Lakini leo tumekuja hapa kwenu kwa sababu mnajua tuko na kazi tarehe 9 mwezi wa 8. Mko na habari tuko na kazi tarehe 9 mwezi wa 8? Mko na habari? Kazi gani? Eh? Nyinyi mko na habari? Mlipata habari kamili ama mlipata muktasari peke yake? Mko na habari kamili ya tarehe 9 mwezi wa 8? Sasa mimi nauliza nyinyi, nyinyi tayari mmejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Eh? Ati hamupangwingwi? Ati watu wa Kitui East mnasema, Kitui West mnasemaje? Na watu ya Tulia mnasemaje? Na Mtonguni mnasemaje? Mnakataa kupangwa? Sasa wacha niwaambie maneno. Unajua hii Kenya iko na watu wachache wako na kiburi sana. Ati mnasikia ati kuna watu wengine wameenda huko Nairobi, wako wameketi kwa hoteli, sijui wamekunywa nini. Ati wanataka kutupanga. Na ati wanataka kutupanga na ile mtu ya kitendawili. Sasa mimi nauliza nyinyi wa Mtonguni, wale wanajaribu kupanga huko kwa mahoteli Nairobi, wao ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Mimi nishawaambia tayari, mumezoea kutupanga kila mwaka, lakini mwaka huu mtajua hamjui. Ama mnasemaje? Ati watajua? Ati watajua? Si watajua hawajui? Sasa niwaulize watu wa Mtonguni, ndio mjue iko maajabu. Ati sasa ule mtu ya kitendawili ati anataka kuja kubadilisha katiba kwanza, ati aongeze mamlaka ya rais, ati aongeze vyeo ya viongozi, ati aanzishe ile lege yake tena. Sasa mimi nauliza nyinyi, nyinyi mnataka tubadilishe katiba ama tungebadilisha uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Mtonguni, mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema uchumi nione kwa mkono, wale wanasema uchumi. Hawa jamaa wangoje. Sisi tumesema kama Kenya Kwanza, hawa majamaa wawache mambo ya katiba kwanza. Mambo ya katiba ingojee, mambo ya viongozi ingojee, vyeo ya viongozi ingojee, mamlaka ya viongozi ingojee. Tupange kwanza mambo ya uchumi wa mwananchi wa kawaida. Tunaelewana watu wa Mtonguni? Na ndio tumekuja hapa kwenu. Tuko na mpango tumepanga tukiwa na huyu mbunge wenu Muasya. Sawa sawa. Tukiwa na gavana wetu hapa Bwana Mweke, na tuko na mama, na tuko tukiwa na mama huyu Mama Penina Malonza hapa, na huyu MCA wetu, na huyu Kitundumo, si ndio? Tumekubaliana hivi, kabla ya kupanga mambo ingine yote, uchumi inakuja number 1, na tunaanza kupanga uchumi kwa kuanza kupunguza gharama ya maisha, kwa sababu Kenya leo Wananchi wengi wako na matatizo. Bei ya unga imepanda, ya mbolea imepanda, ya mafuta imepanda, ya petroli imepanda. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na ndio tunasema haya ndio mambo lazima tushughulikie. Bei ya mbolea imepanda, ndio sababu wakulima wengi hawajazalisha chakula ya kutosha, kwa sababu hakuna njia ingine. Tusipowasaidia wakulima wetu hawawezi kuzalisha chakula ya kutosha, na ndio tutapata njaa. Tumesema kama Kenya Kwanza, ile mbolea leo mnauziwa shilingi 7,000, tutapunguza mpaka shilingi 2,000, na tuwapatie mbegu na tumalize mambo ya dams, ndio muwe na maji, muwe na maji, muwe na mbegu, muwe na mbolea, muweze kuzalisha chakula ya kutosha. Kila Mkenya aweze kulisha familia yake, na tuondoe aibu ya njaa, na tuweke pesa kwa mfuko ya mkulima. Mnanielewa ndugu zangu watu wa Kitui West? Tunaelewana? Na ndio mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, safari hii tusifanye karata, tufanye ile kazi ambayo watu wanaona na ni ya muhimu. Mumesikia juzi, sijui ni jana, ati sasa wanatuambia ati watapunguza bei ya unga mpaka mupige kura, mpaka sijui tarehe 20. Sasa mimi nataka niwaulize, sio ni madharau makubwa sana? Sasa mimi nauliza kwanza, sababu ya mambo ya leo, the reason why, and I want to say it for the avoidance of doubt, the reason why we have hunger in Kenya today is because we failed to implement the Big Four plan that had food security. It is because we removed the fertilizer subsidy from our farmers, and that is why farmers cannot produce enough food. You cannot cure that problem by simple handouts of food for 20 days. Alafu baada ya siku 20 watatuambia bei imefika tena shilingi 300. Kwani hawa watu wanaona Wakenya ni wafala kiasi gani? Sisi tunasema wacha unga ikuje hiyo ya shilingi 100, wacha unga ikuje hata ile ya bure, lakini tarehe 9 mwezi wa 8 hawa watu tuwapeleke nyumbani, wawache kutufanyia mchezo na mambo ya chakula katika taifa letu la Kenya. Ama mnasemaje watu wa Tulia? Tunaelewana? Tunaelewana? Jambo la pili, nataka vijana wa hapa Tulia msikize. Vijana muko? Kitui West, vijana muko? Mbona sisikii sauti ya vijana hapa Kitui West? Vijana, mimi nataka mnisikize kwa makini. These public addresses are not working. What's the problem? Tunaelewana? Mimi nataka niwaulize vijana wa hapa Kitui. Hapa Kitui na Kenya mzima tumesema lazima tuwe na mpango, kwa sababu tuko na vijana zaidi ya milioni 5 wamemaliza shule, wako na certificate, diploma, wengine hata na degree, na ni watoto wetu. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niulize wazazi walio hapa, si hawa vijana ni watoto wetu jameni? Si tumewazaa na kuwasomesha? Tusipopanga ajira ya hawa vijana, si tutaharibu nchi yetu? Tunasema kama Kenya Kwanza, haitoshi kuwa na mpango, lazima tuwe na mpango maalum. It is not enough. The crisis we have of youth unemployment, it is not enough to have a plan. We must have a Marshall Plan on matters unemployment, because 5 million kids, 5 million children, 5 million young people are out of school, and 600,000 are adding every year. If we don't sort out the youth crisis, we are going to put our country in danger. Na ndio tunasema mwaka huu Kenya Kwanza tumetengeneza Marshall Plan ya ajira ya hawa vijana. Tumesema tunaweka bilioni 200 kila mwaka kwa textile industry, leather industry, agro processing, value addition, manufacturing, housing, ndio tupange ajira ya hawa vijana. Kila kijana Kenya aweze kujisimamia, asimamie familia yake na watusaidie kujenga taifa letu la Kenya.
Watu wa Tulia, mnanisikia? Tumesema lazima tupange ajira ya hawa vijana, na mimi nataka niwaombe kwa unyenyekevu, mambo tuliyo nayo ya hawa vijana, nyinyi mnajua kama wazazi, vijana wengi wanakuja wanapiga njaro tu hapa kwa maduka. Ni kweli ama si kweli? Wanarudi nyumbani jioni, wanataka chakula, hawajaoa. Wengi ukiwaambia mbona hujajipanga, anasema wamekataliwa kwa sababu mfuko hakuna kitu. Si ni kweli ama ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Sasa ndio sisi tunasema hivi, na nataka mnielewe. Tumesema it cannot continue to be business as usual. We need to have a plan. Na ndio mimi nawauliza kwa unyenyekevu, tarehe 9 mwezi wa 8, wewe kijana ya Tulia, wewe kijana ya West, na wenyewe vijana wa hapa Kitui, msipige tu kura kiholela. Piga mahali kuna mpango ambayo inaweza kukupatia wewe ajira, ujisimamie na usimamie familia yako. Tunaelewana? Yule jamaa mwingine tunashindana na yeye mnamjua. Kwani hamumjui huyo mtu wa kitendawili? Ule jamaa mwingine hana agenda, hana plan, hana sera. Mtasikia atakuja hapa, hatakuwa na mpango yoyote, atakuja hapa, haya vijana TV, vijana, alafu anaondoka, tunapiga kura, dunia inazama. Nyinyi mnataka tuendelee na hiyo ukora? Mnataka tuendelee na hiyo hekaya ya Bunuwasi? Mimi nauliza nyinyi, mnataka tuendelee na hiyo barabara? Tafadhali watu wa Tulia, ndugu zangu, tusikubali mambo ya upuzi kama hiyo. Tupange mahali, tupige kura mahali kuna mpango ambayo itabadilisha dunia yetu ya Kenya. Jambo la tatu, tumesema weane wea, weane wea, weane wea, kazi ni kazi. Namna gani? Ndio tumesema safari hii lazima tuweke heshima kwa biashara ya kila mtu. Hapa madukani tuko na wafanyabiashara wengi, karibu zaidi ya Wakenya milioni 10 wanafanya biashara kama ile inafanywa hapa madukani. Watu wa kiosk hapo, watu wa maduka hapo, watu wa mama mboga wanauza, wale wa bodaboda wanafanya biashara. Ni kweli ama si kweli? Shida ya hawa watu wengi ni kwamba hawana pesa ya kuinua biashara zao, kwa sababu hawajulikani kwa bank, hawajulikani, hawana security, hawana title deed, hawana logbook. Wakitaka kukopa wanaenda kwa ule mtu amekaa kona pale, anakupatia 10,000, alafu baada ya siku 3 anasema lete shilingi 13,000. Ama namna gani? Kwani utafanya biashara gani siku 3 upate 3,000? Si unahangaika? Alafu mwingine ukitaka kukopa unaenda kwa Fuliza. Fuliza ndio baada ya wiki 2 anafunga simu yako, anasema hujalipa, unaanza kutafuta simu nyingine. Ni kweli? Ni kweli si kweli? Si watu wengi hapa wako na simu mbili mbili tatu tatu kwa sababu madeni. Ni kweli ama si kweli? Mimi nawauliza, tumesema kama serikali ya Kenya Kwanza, safari hii mwaka huu, kwa kuheshimu biashara ya kila Mkenya, vile tunaweka pesa ya serikali kwa kampuni kubwa kama ile ya Kenya Airways, mwaka huu tunaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi wa kawaida. Wewe mama mboga na bodaboda, mwaka huu tutaweka pesa ya serikali kwa biashara yako. Ndio tumesema tunatengeneza bima, tunatengeneza hazina, sorry, tunatengeneza hazina inayoitwa Hustlers Fund, na tutaweka bilioni 50 kila mwaka ili mama mboga aweze kupata mahali ya kukopa pesa. Na hiyo pesa hautahitaji logbook, hautahitaji security. Bora uwe mwanachama wa sacco ama uwe mwanachama wa cooperative ama uwe na mwanachama ya ile chama ya kina vikundi ya kina mama. Sasa mtapatiwa hiyo pesa kwa sababu security itakuwa kikundi chako, itakuwa cooperative yako, ama itakuwa sacco yako. Hautaitishwa title deed na hakuna maneno ya kulipishwa interest. Nyinyi mnanielewa jameni? Watu hapa tunaelewana? Tuko pamoja? Na ndio tumalize hii madharau kwa hii Kenya. Unajua kuna watu wengine wanadharau biashara ya watu wengine. Simulisikia watu ya kuzimia ati walikuwa wanataka kufunga biashara ya bodaboda ati kwa sababu ati kuna wakora wengi kwa bodaboda. Juzi mkasikia ile mtu ya kitendawili ati anasema anataka kufunga biashara ya mtumba ati kwa sababu ati ni nguo ya. Ninyi mmeelewa hii madharau iko hii Kenya? Ndio nimemwambia mtu ya kitendawili, please, hata kama mlizaliwa kwa nyumba kubwa kubwa, punguzeni madharau kidogo. Wapunguze madharau. Hata sisi tunaovaa mitumba ni wa Kenya pia. Ama namna gani? Kwani ni dhambi kuvaa mitumba? Si ni nguo kama nguo ingine? Mimi niwaulize, si hata mimi nasimama hapa leo, nimelelewa nikivaa mitumba, lakini leo kwa sababu kuna Mungu mbinguni, si mimi ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya? Ah, watu waache hizo bana. Sijui kama naelewana. Tunaelewana watu wa Tulia? Tuko pamoja? Mnakubali tutatembea hii safari pamoja? Hii madharau tutamaliza mwaka huu. Ndio kibiashara ya kila mtu iheshimiwe. Hebu ni wale wanasema tutatembea pamoja. Tushakubaliana? Tuko pamoja? Sasa mimi niko na swali moja peke yake. Mtanisaidia kujibu? Swali moja. Sasa nauliza nyinyi watu ya Tulia Mtonguni, eh? Mimi nauliza nyinyi, si mnajua mimi nashindana na huyu mtu ya kitendawili? Ule bwana risasi moja. Ama si mnajua? Mnajua mimi nashindana na yeye. Sasa niulize nyinyi, kwa maoni yenu, hii mashindano ni mashindano ya sura na urembo ama ni mashindano ya kazi? Si ni ya kazi? Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Ni kweli ama si kweli? Tuachane na ile ya Kenya. Wacha tuongee ya wapi? Ya Kitui peke yake. Hapa Kitui, mimi nikiwa naibu wa rais, ndio nilikuja na Uhuru Kenyatta tukaanzisha hii barabara kutoka Kibwezi, saa hii imefika Mwigani, inaelekea kule Mwingi. Ni kweli ama si kweli? Nilienda ile barabara ya kutoka Nguuni kuja mpaka Nuu, saa hii tumekamilisha kilomita 40. Ni kweli ama si kweli? Nikaenda ile ya Chuso kwenda mpaka Kamuongo, tumejenga. Ni kweli ama si kweli? Hapa mlikuwa na stima watu 14,000, leo stima tumefikisha watu 85,000. Ni kweli ama si kweli? Mlikuwa na college mbili, tumejenga ingine 5 ya teknolojia katika kaunti ya Kitui. Ni kweli ama si kweli? Hospitali yenu hapa haikuwa na ICU, tumeweka milioni 600, muko na ICU, muko na radiology, muko na renal unit. Ni kweli ama si kweli? Nauliza nyinyi, kazi ya bwana Kitendawili hapa Kitui iko wapi? Kazi ya Kitendawili iko wapi? Wapi barabara alipanga hapa ikajengwa? Wapi stima aliunganisha? Wapi mambo ya hospitali alipanga? Wapi mambo ya masomo ya watoto wenu alipanga? Hata sadaka peke yake kanisani mliona alilete? Tuache mambo mingi. Sadaka alilete? Mumesikia bwana Kitendawili alilete sadaka mahali popote? Nyinyi ndio mtaamua ama ni wengine? Nyinyi ndio mtaamua. Tarehe 9 mwezi wa 8. Kura yenu ni ya Kitendawili, hana kazi. Hata sadaka hajalete. Ama kura yenu ni ya huyu hasla, mumeona kazi yake amefanya hapa Kitui. Kura yenu ni ya nani? Mimi nawauliza tu mchana. Kura yenu ni ya nani? Tukisema tu kweli. Kura yenu ni ya hasla. Hebu nione kura ya hasla hapa Kitui, nione kura. Sasa mimi nauliza nyinyi. Si ndio? Si mimi najua hapa Ukambani tuko na kiongozi wetu anaitwa Kalonzo Musyoka, si namna hiyo? Lakini hata nyinyi kwa maoni yenu, huyo kiongozi ameteswa na kitendawili, hajateswa? Amehangaishwa, hajahangaishwa? Si alimdanganya ati niunge mkono alafu nitakuunga mkono? Baada ya Kalonzo kuunga mkono yeye mara mbili, akarudi akamwambia, oh, unajua ile risasi moja sikutumia, ati nilitumia mshale. Sasa mlisikia hiyo fitina? Na tunaelewana? Na madharau mingi. Alafu baadaye Kalonzo wakati alikubali ati kumsaidia, akaanza kumwambia sasa, Kalonzo akamwambia, si nilikusaidia, sasa wacha nikuwe running mate. Akamwambia hapana, huwezi kuwa running mate, kwenda fanya mtihani kwanza. Si alienda akafanyisha yeye interview? Si alifanyisha yeye mtihani? Hati anamwambia, ehe, sema jina yako. Unaitwa nani? Ehe, uko na watoto ngapi? Bibi yako. Mnaona hii madharau ya huyu mtu?
Huyo mtu hawa na madharau ama hana madharau? Sasa nauliza wewe, mtu amekuwa running mate yako mara mbili, umesahau jina yake? Ati mpaka unaenda kumfanyisha interview. Maajabu, baada ya hiyo interview akamwambia Kalonzo umeanguka interview. Ati mama mwingine anaitwa Karua ndiye amepita. Unaona ile tabu iko hii Kenya. Jameni, simunisaidie niokoe huyu Kalonzo kutokana na tabu ya hii mtu. Ama mnasemaje? Ama mnasemaje? Saa hizi msikie tena maajabu ingine. Saa hizi tena unajua hii mtu ni mkora, sijui yako na dawa gani? Eh? Ati kamote. Ati sasa tena amemwambia Kalonzo ati atamwachia 2020, sijui 2020 ngapi? Alisema 2020 ngapi? Sijui 2027. Sasa mimi nauliza wewe mtu ya hapa Kitui, atamwachia akiwa wapi? Huyu kitendawili nampeleka nyumbani hii tarehe 9 mwezi wa 8. Atampeleka, atamwachia akiwa wapi? Atamwachia akiwa wapi? Sijui kama ni ukora si ukora. Si ni ile ukora yake ya kawaida. Sasa nyinyi mtakubali hiyo ukora iendelee? Si tuokoe huyu Kalonzo kutokana na huyu mtu? Si atakuja kuzamisha huyu Kalonzo? Na msikie, sio ya kwamba mimi niko na shida na hiyo mtu ya kitendawili. Mimi na Kalonzo tulimsaidia huko 2017 ama mpana kule nyuma 2007. Nikasukuma yeye mpaka akakuwa prime minister. Lakini wakati nilimsoma nikaona huyu mtu hapendi mambo ya Mungu. Hapana, nikaanza kusema hapana, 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 hii mtu. Kwa sababu ukisikia mtu ati tunaenda kujenga kanisa anaanza kupiga kelele. Ati hii pesa nyingi mnapeleka hospitali ni ya nini? Mbona mnajenga kanisa? Alikuwa anataka tujenge kitu gani? Na sisi pesa yake anapeleka kwa waganga usiku. Yetu tunaleta kanisani mchana. Akaanza kutupigia kelele. Inamhusu nini pesa yetu tunapeleka kanisa? Yake apeleke uganga usiku hatujamuuliza. Ama namna gani? Tunaelewana? Ndio nikawachana na yeye mapema. Nikamwambia mimi ni mtu mmelelewa na kwa kanisa la AIC. Wewe na hii uganga yako tuwachane. Nikamwachia Kalonzo. Kalonzo amesukumana naye. Simuona Kalonzo karibu anakuwa mzee, hata nywele kichwa nywele imeisha akisukuma hiyo mtu. Ama hamjaona? Ama hamjaona? Mnataka Kalonzo aendelee kuteseka? Mimi najua Kalonzo hapendi mimi, lakini mimi niko tayari kusaidia yeye kwa sababu yeye ni binadamu na yeye ni mtu ambaye na anipendi kwa sababu amechochewa na yule mtu ya mganga, sijui amemuweka kamote ama ameweka kitu gani, I don't know. Nyinyi mnanielewa watu wa hapa Kibwezi? Mnakubali tuunde hii serikali ama mnataka kufuata hii mtu mganga hii mpaka siku gani? Tutawachana na yeye? Tuunde hii serikali pamoja? Mnasema tuunde serikali pamoja? Na msikuwe na wasiwasi. Msikuwe na wasiwasi. Sawa sawa. Tunaelewana? Si akashindana na Kibaki? Si akashindana na Uhuru? Hata nyinyi mkipima, anawezana na huyu hasla kweli huyo mzee? Auliza tu kwa kuuliza. Mnaona kweli anawezana na mimi huyo mzee? Na tayari mimi nishamwambia mambo ile lukumba lukumba yake ya kila siku. Nishampatia warning. Kwa sababu si mumesikia ameanza tena ukora. Ameanza kusema iko shida kwa register. Oh, sijui IEBC iko na shida gani? Oh, sijui Chebukati iko na shida gani? Nimemwambia bwana Kitendawili, tunajua ukora yako. Saa ile umeona unaenda kushindwa, unaanza kuleta maneno. Nimemwambia safari hii hakuna kutupa mawe, hakuna kupanga maandamano, hakuna kung'oa reli, hakuna kujiapisha. Tunakumalizia asubuhi na unaenda nyumbani. Ama mnasemaje? Ama mnataka kumchelewesha? Si tummalizie asubuhi aende nyumbani? Si amesumbua hii nchi siku mingi. Alisumbuana na Moi mpaka akajaribu kumpindua. Amekuana na Kibaki mpaka kukoroga hii ya Uhuru mpaka ile ikapotea. Akatupeleka kwa rege. Sasa mimi nataka mnisaidie. Ameni watu wa Mnisaidie tupeleke hii mtu nyumbani ndio tupate kupumzika na tuanze kupanga mambo ya kupeleka Kenya mbele. Mnakubali tupange pamoja? Mko tayari? Nishampangia na nimemwambia kama atakuwa na shida ya kwenda nyumbani, tuko na wheelbarrow ile kubwa, mguu kubwa, tunamuweka kwa wheelbarrow hii. Lakini natakana ile iko na mguu kubwa ndio asichoke haraka haraka mpaka nyumbani aende apumzike. Ama mnasemaje? Mnasemaje watu wa Kitui West? Mnakubali tuunde hii serikali pamoja? Nimewakujia mjana jameni kuuliza kura yenu. Naomba kura yenu watu wa Kitui. Mtanipatia kura zenu? Mtanipatia kura zenu? Tutengeneze serikali ya kushughulikia hawa vijana na kushughulikia biashara yenu na kushughulikia kilimo, tujenge Kenya. Hebu ni wale wanasema tuunde hiyo serikali pamoja. Harambee! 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 Jameni, mimi naomba kura ya huyu rafiki yangu Ben Mwasia. Naomba kura ya huyu muungwana. Tafadhali naomba kura ya huyu Ben rafiki yangu Mwasia. Ndio tupange hii kazi pamoja. Mtampatia Ben? Hebu nione kura ya Ben Mwasha, nione kura ya Ben Mwasha. Naomba kura ya huyu jamaa anaitwa Kitundumo. Stephen Kilonzo. Wapi ndivyo Stephen Kilonzo? Sawa sawa. Naomba kura ya huyu mama wetu. Mama anaitwa Penina Malonza. Wapi kura ya Penina Malonza? Mama wetu wa kaunti hii. Huyu mama si mnamjua? Alikuwa deputy governor hapa. Si alifanya kazi mzuri? Wapi kura ya huyu mama Penina jameni? Na mimi naomba kura ya kijana mwingine anaitwa Bwana Mutua, MCA wa Matinyani. Huyu Mutua anatosha ama hatoshi? Na kura ya Gethoka, wapi Gethoka? Wewe Gethoka panda hapo. Wapi kura ya huyu jamaa anaitwa Gethoka? Huyu Gethoka si ndio huyu mtu wa bottom up? Ule wa kwanza hapa chini. Mnasema afanye kazi na mimi. Huyu Gethoka, hebu nione kura ya Gethoka, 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 Gethoka. Sawa sawa. Na tuko na kura ya Bwana Nyamu Mate. Wapi kura ya Bwana Nyamu Mate? Anatafuta kiti ya seneta wa Kitui. Huyu Nyamu Mate pamoja na huyo Kilonzo. Na tuko na huyu kijana Bwana Paulo Kevuti. Wapi kura ya Paulo Kevuti? MCA wa Mtonga Ward. Asante sana. Na tuko na, naomba kura ya huyu muungwana wangu anaitwa Jonathan Mueke. Huyu kijana, si mnajua huyu Jonathan Mueke alikuwa deputy governor kule Nairobi? Si alifanya kazi mzuri Nairobi? Si hapa ya Kitui anaweza ama hawezi? Na ule mama aliendaje? Alienda wapi? Ati alienda Bondo? Aliendaje Bondo? Mlimkataza kura? Ati alifanya kwani mama mzee hivyo anaweza kuolewa? Naolewa na nani? Ake nyinyi mko na fitina mingi. Ati aliiba? Aliiba nini? Aliwacha njaa huko. Anyway, wacha nimuite ndugu yetu Governor wa Machakos County, Alfred Mutua. Wapi nduru ya Alfred Mutua jameni?
Bwana asifiwe. Opointina. Mimi nilikuwa kule Azimio. Nikaangalia hiyo mambo ya Azimio, nikaona wanajiita Azimio la Umoja lakini ni Azimio la ukora. Nikaona wana ukora nyingi.
Na makule mbai ya Mukamba malika ikwata chao. Mambe ye mutwata mbosie matukana mbe. Nalika nondo mekanite Kalonzo unu makengana nethe andu amenda kivila maina mpango. Hawa watu wa Azimio wanataka kiti, hawana mpango. They have no plan for this country that is workable. Hawana mpango wa kuinua hali yetu ya maisha. Hao ndio wametuingiza kwa hii shida ambayo tuko nayo hivi leo. Yena asendikwe kalabau. Mbaya Mukamba ni lomo rebe kinu. Nitubuthitwe. Tie watisa ngiti ati ninza. Tie watuthoka maembe ninza. Nitabuthiwe. Tikalite nza wa serikali malana. Tite serikali ntatie mundu wa Azimio. Nyena kuni hesabu. Na sisa naona e Uhuru Muigai Kenyatta niwe chairman wa Azimio, ti Raila. Enda kuendea kusumbika Kenya. Mathiumbano ekala baumbe Raila endo neno keleza kwa niwango acha enda kusumbika Kenya na mathinati na mo maisha momito ni mo vaikindu Kenya kiubadilika kaini murabie sanzo vaikindu kiubadilika iti sita bani tamaniye kumukunia kula ndo Kalonzo isiro mukunia kula nimeona mumwikania wasia Kalonzo no waiye eno na kimako wewe no mukwete abina na wewe Ruto asaka mumande awea. Mimi nimezunguka Kenya hii yote nikiwa na Ruto. Ruto anashinda. Kule Western Mudavadi Wetangula wamehama wamekuja kwa Ruto. Ukiangalia kule upande wa Pwani Kingi Mvurya wamehama wamekuja kwa Ruto. Hapo Ukambani ile block ya Raila hana imehama, nusu iko kwa Ruto. Huyu mzee anashinda namna gani? Huko kwa Uhuru Kenyatta anajaribu kumuuza, Central yote iko kwa Ruto. Mount Kenya yote iko kwa Ruto. MCA wa Uhuru Kenyatta ndenake ena Ruto. MP wake Moses Kuria ndenake ena Ruto. Watangi senator wake ndenake ena kwa Ruto. Women rep wa Uhuru ndenake e kwa Ruto. Nendo kunye Mount Kenya yonthe wikakengwe mundu. Yonthe athoni wa maito me kwa Ruto museuno kusinda. Yune mukulia aisinda baya mukamba tithaba. Titha nthini wa serikali kana tithanza. Titha nthini wa serikali. Vijana si mko hapa? Si maisha yenu iko mbele yenu? Si mmesota? Huyu jamaa wa kitendawili ana mpango, mpango iko kwa William Samoei Ruto. Nimangwacha numakwa. Mimi napiganga kura, mimi naendanga na wale watu wanashinda. Nilisimama na Kibaki, mkasema hapana ni ya Raila, akashindwa, Kibaki akashinda. Nikasimama na Uhuru Ruto mara mbili, mkasema kuna mali inaenda, wakashinda. Nawaambia mimi uwezo wa Mwenyezi Mungu ndio anashinda. Kwa hivyo ni mukule kwa ndaye ya amwaitwa nake mwikanange kula yenu tuko ni Ruto nikanani kaenda kwake ngamukamwa mali ikamwete baki tui no kama kwitu. Asante. Alama mukune kwa kwangu ni moko. Asante na Mungu awabariki.
Niko na Aden Duale kutoka kule Garissa.
Watu wa Kitui West, hamjambo? Mimi ni rafiki yenu sana, sababu mimi nilifanya kazi karibu na marehemu Nyenze. Si mnajua? Wakati alikuwa minority leader. Na unajua serikali mahali iko, nyinyi mnajua. Mbona Uhuru watu wake wote wako na Ruto? Hata yeye hajafika Mlima Kenya. Mnaona Uhuru amepeleka Raila huko kwa Wakikuyu. Sasa ameenda Seychelles, akirudi anaenda Tanzania, anazunguka ili siku 20 ikushe, amwambie mzee wa kitendawili, mimi nimeshindwa na hii kazi. Huyu hasala amechukua kiti. Alafu Kalonzo azame hapo hapo. Msikubali. Na jana mlisikia ati wamepunguza unga. Kama wamepunguza unga, wapunguze mafuta taa. Kama wamepunguza unga, wapunguze mafuta ya gari. Kama wapunguza unga, wapunguze bei ya sukari. Wapunguze bei ya mafuta ya kupikia. Paka chumvi. Na tena ati wanasema wanapunguza paka siku ya kupiga kura. Washindwe wale. Wale ni mashaitani Kenya. Uchumi ya Kenya wameharibu. Na uchumi ya Kenya imeharibiwa kupitia kitu inaitwa state capture. Maziwa ni yao, makampuni zote ni yao. Wametumia ofisi yao na mamlaka yao Wa Kenya na nyinyi wangu majirani wa Kamba, mnisikize. Mnisikize mimi kama kijana wenu. Huyu Raila alianza na Moi, si mnajua? Alijaribu kupindua serikali yake ikashindwa. Akasimama na Moi, Moi alimshinda. Akasimama na Kibaki, Kibaki akamshinda mara ngapi? Mara mbili. Akashindwa na Ruto na Uhuru. Lakini mwaka huu oh, gari ya kupeleka tumetengeneza. Huyu ataenda Bondo na Ngilu. Hata Ngilu sasa ako Bondo. Amewacha, hakuna maji, yeye anatembea na Bondo. Usiku analala huko. Mchana ni kutukana Ruto. Si kila siku anatukana Ruto. Chagua huyu hustler. Na hiyo mpaka mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wakae meza moja waamue mtoto wa maskini. Wangapi watampigia Ruto kura? Wangapi? Asante.
Naibu wa Rais, karibu sana Kitui West. Najua hii ni mara yako ya tatu kuja hapa na tunashukuru sana kwa upendo wako. Leo watu wa Mutonguni wamefurahi kwa sababu umeamua ukuje watembelee. Zile nyakati zingine unaendaga Kabati na Matinyani. Asante sana. Mimi nataka kusema mambo matatu peke yake. Boss amesema mawili. Nataka kusema mambo mawili peke yake, moja ikiwa peke yake na mawili nishikanishe. Ya kwanza, wakati boss ulikuwa huku ulituahidi tukipata serikali hii mwezi inakuja, hii barabara inatoka Siongila kule Matinyani inakuja kutokea hapa Tulia, utatuwekea lami. Hiyo ahadi nataka kuambia watu wa Mutonguni, watu wa Tulia na watu wa Kitui West, naibu wa rais akiwa State House na muniweke pale Parliament, kila siku nikienda kumsalimia nitakuwa nampelekea hiyo karatasi ya kumkumbusha. Sawa sawa. Jambo la pili, iko maji, naibu wa rais, shida kubwa ya Ukambani unajua ni maji. Hapa pahali tuko na maji imetoka, tuna bahati sana, tuna maji imetoka Masinga, imepitia katikati wa Kitui West. Ile biggest reservoir iko pale pahali inaitwa Kadheka. Hiyo maji imepigwa ikakuja kwa tank iko hapa karibu na mahali tuko sasa hivi. Shida ni kwamba hiyo maji haijasambazwa ikaingia vijijini. Reticulation peke yake kusambaza maji ndio imebaki. Tunaomba tukiingia kwa serikali mwezi ujao tufanye hiyo kazi, watu wakunywe maji. Jambo la mwisho, naibu wa rais, na nilikupigia simu juzi nikakwambia hapa tuko na njaa sana. Yaani Ukambani mbaitu Ukambani koina nzaa mbaitu ni mwezi oyu kwina yua yingi va Ukambani pyo ona yua yu ni sio kwate sitwa yitwa kimili mila mpaka ngitu uko na sikumbite nyenza sasa yutwa isiati kindu chambe. Hata kama serikali haitasaidia saa hii, mimi nimefanya uchunguzi, nimejua district education officer amepatiwa chakula ya school feeding program, lakini amepatiwa maharage peke yake, anangoja mchele ndio hiyo chakula ipelekwe kwa watoto. Na tunasema, najua ukipiga simu moja maofisi ambayo ina, kwa sababu bado ni naibu wa rais, hiyo chakula itakuja. Sawa sawa. Hiyo ukitufanyia naibu wa rais tutashukuru, watoto wetu wakae shule, kwa sababu hapa Ukambani shida ya njaa ni mingi sana. Asanteni sana na Ngai amwathime. Mwisho lazima nikuombee kura naibu wa rais. Andu ma Kitui West Mutonguni na Tulia ni mumalakana matuku kenda mai wa maana mukakunia William Samoei kura, mukakunia Ruto kura, ambayo mboni moko kura Ruto kura Ruto kura Ruto. Asante sana.
Matuku asukenda mwai wa nana kura ya mwase hivyo. Mukambikia mbunge ntwathukuma nenu. Asante sana Ngai amwathime.
Haya, wewe Kayaya, 1 minute, sema tusalimiana. Huyu ni mbunge wa kutoka Mwala, wape salamu ya huyo jamaa.
Aya, God is good and all the time. Akamba mwasi akawaya chuma kila kitheka choba chuma ila mbimbu mumbunge wa Mwala ukitolika tamu akatatu ndimwi lakini nisi mundu ume kuma mukautine kwamba talangi mabata mamu. Kabla mimi nataka niseme jambo tu moja. Hakuna popote ambapo yule mpinzani wa William Ruto anaingia panakosa kuharibika. Kabla aingie kwa hii serikali kwa maneno ya handshake, angalau gharama ya maisha ilikuwa chini kidogo, imepanda juu. Bei ya mafuta, bei ya unga, bei ya maisha. Sasa nyinyi mmeona ati sisi wanafikiria ni wajinga, wanataka watudanganye kuteremsha unga kwa siku 20 tu ndio tupige kura. Mmeona wanatudanganya watakuwa wanatupatia shilingi 6,000 kila mwezi. Mimi nataka kuchallenge team handshake, watu wa kitendawili, watu wa kuzimia. Kama kwa hakika na hiyo serikali yenu, kwa sababu tayari mko hapo ndani, mna mpango wa kupatia raia shilingi 6,000 kila sasa hivi, mtutumie kila mtu shilingi 3,000 tatu, hiyo balance tutakuja kuchukua baadaye. Lakini ya Tialala, mambo ya Tibim, sijui mambo ya Ria, sijui mambo ya kuchu kuchu, sijui mambo ya Tui, hatutaki hiyo maneno.
Tumekubali. Haya, tuko na Jonathan Mweke.
Dawa sawa sawa. Ya mwisho, tumekubaliana kama hii Wakamba wote wa Kitui, wa Machakos na wa Makueni, raundi hii tunashikana na watu wa Mount Kenya, tunashikana na watu wa Western, watu wa Rift Valley, watu wa Coast, watu wa Northeastern, ndio tuunde hii serikali na kuja ya Hustler pamoja na wewe Mheshimiwa Ruto. Kwa hivyo wacha maneno yangu ifike hapo. Nataka kuonyesha deputy governor wangu hapa Steve Kilunja, tulikuwa na yeye ametoka Mui Ward, Mwingi Central. Simama hapo tafadhali, usalimie watu wa Tulia. Huyu ndio atakuwa ananisaidia kazi hii ya Kitui. Ngai amwathime muno na amwike nesa. Kura nitonenge Ruto, nitonenge Ruto, ekanya ni kura cia Ruto bano siba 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 siba. Na isi ngavana ni monenge Mweke, ni mungwata kuoko. Ekanya ni kura cia Mweke siba siba siba. Asanteni sana, Ngai amwathime.
Basi wangwana watulia. Lakini mmetulia kweli. Nyinyi ni watu wazuri kiasi.
So wangwana watulie.
Kwa kutusikiza. Mjue tunawapenda sana, mjue tunawatakia heri na baraka ya Mungu. Mwiai amuadhime. Mungu awabariki sana. God bless you and we love you, the people of Kitui West and the people of Kitui County. Hapa tuko na kijana mbunge wa kutoka kule Starehe, anaitwa Jagwa. Mpigeni makofi. Asanteni sana and may the good Lord bless you. Thank you very much. Tuko na jamaa anaitwa Simba Munyambu, anatafuta kura pia hapa, na tuko na mwingine anaitwa Runi, ako area hapo pia. Asanteni sana. Thank you very much. Barikiwa. Asante sana.
Songa hii side, songa hii side ingine. Mwambie tunaenda aje? Tuende vile tumekuja. Ambia driver yako. It is this way. This way. Hao wametupa mbao.